Mbali na kupunguza gharama na pia na muda wa uwasilishaji, nimejulishwa kuwa matumizi ya moduli hii yatasaidia sana kupunguza imani ya rushwa, kuongeza uwazi na pia uwajibikaji. Jamani, rushwa ni ugonjwa mkubwa sana, na rushwa si mara zote mtu anakuwa na nia kuifanya. Wakati mwingine anashawishiwa, ushawishi tu, na ushawishi huu unatokana mara nyingi kuonana ana kwa ana. Kuna usemi ule siku hizi mtu unakwenda kwamba sasa unaniachaje? Ndio mnaga unaniachaje sasa? Maana yake anakuambia ingiza mkono mfukoni niachie kitu. Sasa mimi nimekaa nyumbani kwangu na wewe uko nyumbani kwako, tutaachana kwenye kompyuta pale. Sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo mara nyingi sana haya masuala ya kushawishiana yanatokana na kuonana ana kwa ana. Tunaamini kabisa litapunguza, halitamaliza. Huu ugonjwa ni mkubwa sana, na solution yake sio mifumo tu. Rushwa ni tatizo la kijamii, it's a social problem, na solution yake pia inabidi iwe na sura hiyo hiyo. Kwa hiyo nisisitize kwamba matumizi ya moduli hii mfahamu kabisa yapo kwa mujibu wa sheria. Kwa hali hiyo tunalazimika kuitumia bila ya kuwa na visingizio, na ikumbuke kuwa sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 imeweka adhabu kali kwa mtu au taasisi itakayokiuka matakwa ya sheria hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuondokana na adha inayotokana na kutumia mfumo wa ununuzi wa umma ambao ndani yake kuna moduli hii, ninaiagiza PPAA ishirikiane na PPRA muhakikishe kuwa mnatoa elimu ya kutosha kwa watumiaji wote. Kwa kufanya hivyo, sio tu mtakuwa mnasaidia kuepusha ukiukaji wa sheria kutokukumbwa na mkono wa sheria, bali pia mtasaidia kupatikana kwa thamani halisi ya fedha zinazotumika katika kutekeleza miradi ya serikali. Hali kadhalika, bodi ya PSPTB Bwana Mbanyi wahakikisha kuwa wataalamu wa ununuzi na ugavi wote wanaofanya kazi hizi hapa nchini wanasajiliwa na kufanya majukumu yao kwa ufanisi na weledi, huku wakizingatia matakwa ya sheria zinazoongoza katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa huu mfumo wa NeST ulivyo, tunaunganisha mambo mbalimbali. La kwanza, tunapokwenda baada ya muda mfupi sana, kama hujasajiliwa hutaweza kutumia NeST kwa afisa ununuzi na ugavi. La kwanza, sababu mfumo huu utaungwa na database ya PSPTB. Utakapo key in jina lako pale litataka namba yako ya usajili. Kama hauko active utakuwa denied access. Lakini pia kwa sababu module hii tunayoizungumza hapa leo ni sehemu ya NeST, tutaunganisha matokeo ya malalamiko yaliyoshughulikiwa, hukumu zitakazotolewa zitapatikana na sisi wadau wote wa ununuzi wa umma, tukianza na mimi niliyoko wizarani. Makosa yakibainishwa kwamba afisa ununuzi na ugavi alishiriki katika hilo, tunakwenda kuchukua hatua moja kwa moja kuanza kwenye hukumu. Endapo kutakuwa na taasisi nunuzi ambayo itatumia wataalamu wa ununuzi na ugavi ambao hawajasajiliwa na PSPTB, basi taasisi hiyo ichukuliwe hatua. Waelekeze PSPTB tena, mhakikishe kuwa maamuzi yanayotolewa na PPAA baada ya kushughulikia malalamiko muyatumie kuchukua hatua stahiki kwa wataalamu wenu ambao wameshiriki katika kuimislead serikali. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ninawatakia heri katika mafunzo yenu na pia utekelezaji mwema wa majukumu na kazi. Hivyo ninatamka rasmi kuwa nimezindua matumizi ya module ya kupokea na kushughulikia malalamiko ya wazabuni.
Mgeni rasmi, katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Daktari Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, PPAA imeweza kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwepo kushughulikia jumla ya mashauri 162 yatokanayo na michakato ya ununuzi mbalimbali ya ununuzi wa umma. Kati ya mashauri 162 ambayo nimeyataja, 32 yalijitokeza wazi yakiwa yana thamani takribani ya bilioni 583. Hizi zilikuwa zimeelekezwa kwa wazabuni ambao walikuwa hawana uwezo wa kifedha na wale waliokosa sifa. Kwa sababu hiyo tunajivunia sisi kama PPAA na kusema kwamba hatua hii iliweza kuepusha serikali kuingia katika mikataba ambayo ingepelekea kuwa na utekelezaji wa miradi usioridhisha, hivyo kusababisha upotevu wa fedha za umma na kuchelewesha maendeleo stahiki kwa wananchi. Moduli hii ya kupokea na kushughulikia malalamiko na rufaa kwa njia ya kielektroniki ina faida nyingi kwa wazabuni, taasisi nunuzi na PPAA kwa kuwa itarahisisha zoezi la uwasilishaji na ushughulikiwaji wa malalamiko na rufaa zitokanazo na michakato ya ununuzi wa umma. Kwa sasa, ili mzabuni aweze kuwasilisha malalamiko, anapaswa kufika katika ofisi za taasisi nunuzi au katika hatua ya rufaa anapopaswa kufika katika ofisi ya PPAA ili aweze kuwasilisha lalamiko au rufaa yake. Na ili taasisi nunuzi au PPAA iweze kushughulikia malalamiko au rufaa zinazowasilishwa, inapaswa kuchambua nyaraka zote zinazohusu zabuni inayolalamikiwa ambazo huwa katika mfumo wa nakala ngumu. Hii imekuwa ikileta changamoto kwa kuwa katika baadhi ya michakato ya ununuzi ya zabuni, baadhi ya nyaraka zimekuwa hazipatikani kwa wakati au kutokupatikana kabisa. Hii imekuwa ikiathiri mchakato mzima wa ushughulikiaji wa malalamiko na rufaa.
Kwa kuwa nina muda mfupi wa kusema, naomba nitoe ombi ambalo sisi makandarasi tunalo. Tuna madeni mazito. Naomba makandarasi mshangilie. Mgeni rasmi, tunaomba hilo liandike. Kwa kweli ninakumbuka aliyekuwa akisajili hasa makandarasi Mwanza, niliogopa watamwambia hawatafika kwa sababu nahisi kama hawaoni faida, ingawa mimi najua, na tena natumia fursa hii kuwahakikishia kwamba mgeni rasmi leo ni mwamba, atatatua tatizo lenu la madeni atakaposimama hapa. Ameninong'onezea huko tulikokuwa kwenye holding room, atatatua matatizo yenu. Na ninaomba sana mgeni rasmi hili kwa kweli ulipe uzito, kwa sababu hawa watu kwanza, ukipita PPRA pale utagundua kwamba hata document tunazotumia sasa hivi kwenye tenda zimeandikwa kwamba riba hakuna. Usidai riba kwa kucheleweshewa malipo. Sidhani kama huo ni ungwana, kwa sababu sisi hizo pesa tunazikopa benki. Hiyo riba sio pesa yetu. Mimi nafikiri makandarasi, pamoja na kwamba nimekaa mbele, lakini nimewasemea.
Hatujengi magereza ili watu wote waende kujaa magerezani. Tunajenga magereza ili watu wajue wakifanya makosa wataenda gerezani, lakini sio lengo letu watu wote waende gerezani. Kwa hiyo pamoja na initiatives zote za serikali za kutengeneza mifumo ya kuchakata hii migogoro na rufaa katika ununuzi wa umma, si nia ya serikali kuzalisha migogoro mingi kwenye michakato ya ununuzi wa umma. Na ili tuipunguze michakato, ili tupunguze migogoro kwenye eneo la ununuzi wa umma, ninaomba tushirikiane. Maafisa ununuzi, wazabuni wetu wapendwa, mshirikiane, maafisa masuhuli wote tuongee lugha moja kwa nia moja kwa ajili ya kuijenga Tanzania.